2022 ilipoanza, Zari the Boss Lady kupitia Instagram aliandika jumbe ya maneno mengi sana, lakini pale chini akamalizia kwa kusema kwamba mwaka huu anaomba ukawe mwaka wa mafanikio, mwaka wa utulivu pamoja na baraka. Lakini pia Zari aliendelea kwa kusema kwamba katika vitu ambavyo anapanga kuvifanya mwaka huu ni kufocus katika familia yake peke yake, lakini pia kujiepusha na kujitenga kabisa na drama pamoja na majungu ya hapa na pale na maneno yasiyokuwa na maana. Hivyo Zari alisema kwamba mwaka huu atakuwa ni mtulivu, hatojihusisha na drama za hapa na pale, ugomvi wa hapa na pale. Alisema kwamba hivyo ni vitu ambavyo hana mpango navyo kabisa mwaka huu wa 2022. Na kweli tumeona kwamba kati ya miaka ambayo Zari ametulia, of course tushazoea miaka ya nyuma Zari alikuwa anajibishana sana na kina Mange Kimambi na wakina Hamisa na kina Wema Sepetu, lakini sasa hivi Zari anaonesha kabisa kwamba ni mtu ambaye amekuwa yuko matured na anafanya vitu vizuri kabisa katika kuhakikisha kwamba yeye pamoja na familia yake wana amani na wanaenjoy vizuri kabisa. Sasa kuna jambo zuri kabisa ambalo tumegundua kutoka kwa Zari the Boss Lady. Zari ni kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana na watu wa Tanzania. Yaani watu wa Tanzania wanamfuatilia sana Zari the Boss Lady. Zari sio Mtanzania, lakini idadi kubwa ya mashabiki wa Zari ni watu wanaoishi Tanzania. Zari anaishi South Africa, asili yake yeye ni mtu wa Uganda, lakini mashabiki zake wengi sana wanatoka Tanzania. Hata ubalozi wa vitu vingi Zari amelamba kutoka Tanzania. Zari anafanya ubalozi wa sabuni, Zari anafanya ubalozi wa Pampers na vitu kama hivyo. Hivyo vyote ni support ambayo anapata kutoka kwa mashabiki wa Tanzania. Na leo tumegundua kwamba Zari ni kati ya watu ambao wana followers wengi sana kutoka East Africa. Kutoka East Africa Zari anaongoza, ni mwanamke ambaye ana followers zaidi ya watu milioni 10,500,000. Hili ni jambo kubwa sana ukilinganisha na wanawake wengine maarufu kutoka Tanzania. Mfano kuna Wema Sepetu, bado hajafika idadi ya followers ambao Zari anao. Idadi ya followers wa Wema Sepetu ni milioni 9. Lakini pia kuna Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kwa Tanzania ni maarufu sana, lakini bado hajamfikia Zari idadi ya followers. Hii inaashiria kabisa kwamba Zari ni kati ya wanawake ambao wanakubalika na ni kati ya wanawake ambao wanapendwa sana na waliobahatika kutoka na Diamond Platnumz. Hivyo leo hii Zari ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram ana followers zaidi ya milioni 10,500,000. Hivyo watu wanajiuliza kuna nini haswa ambacho ni special sana kutoka kwa Zari the Boss Lady ambacho wanawake wengine wa Diamond Platnumz hawana kabisa. Mfano nimefanya uchunguzi kidogo na nimegundua kwamba Zari kitu ambacho kinafanya kubalike sana ni namna ambavyo anaishi, vitu ambavyo anaposti ni vitu ambavyo vinakubalika sana. Zari leo hii ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram, kwanza kabisa utaipenda namna ambavyo ilivyo safi, haina matangazo ya waganga na vitu kama hivyo. Kama unakumbuka vizuri kipindi kile Wema Sepetu alikuwa anaposti matangazo mbalimbali, ile issue ilikuwa inapunguza idadi ya followers. Lakini pia nimegundua kwamba watu wanapenda kufuatilia maisha ya Zari, lifestyle ambayo anaishi yeye pamoja na watoto wake. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanapenda kutazama akaunti ya Instagram, na ndiyo imepelekea Zari kuwa na followers wengi zaidi kuliko wanawake wote wa Diamond Platnumz na kuliko wanawake wote East Africa. Zari anaongoza kuwa na followers na pia ni kati ya wanawake wenye followers wengi sana kutoka Afrika. Hili ni jambo zuri kwa sababu litazidi kumuingizia pesa, lakini pia linaonyesha namna gani ambavyo anakubalika na Watanzania, namna gani ambavyo anapendwa na watu mbalimbali. Asante sana, nikushukuru kwa sapoti yako, nikushukuru kwa kusikiliza habari hii. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru na nikutakie siku njema.